Vipi Muislamu anajifungua katika pingu ya dunia? Vipi Muislamu anajitoa katika pingu ya dunia na maisha ya dunia? Pingu ambayo imewabeba leo wanadamu wengi, pingu ambayo leo imewafunga Waislamu wengi na dunia hii. Ma huwa hadha alilaj? An yudrik, alidrak ni kuelewa, ni kuwa na ilmu ya kufahamu ya kwamba anna alaisha alhaqiqi, ya kwamba maisha ya uhakika, maisha ya ukweli ya uhakika, aishu alakhirah, ni maisha ya akhira. Wa ni'am alhaqiqiyya, na neema za uhakika nzuri, hiya ni'am alakhirah, ni neema za akhira, sio neema za dunia. Hivi ni vitu vingapi? Viwili. Maisha ya uhakika ya ukweli sio maisha ya hapa duniani, ni maisha ya akhira. Maisha ya duniani ni maisha ya tasawur, ya taswira tu, ndio yakaitwa mataul ghurur, maisha ya kudanganya mwenye kudanganyika, sio ya uhakika. Ya uhakika maisha yako akhira. Kwa sababu gani si maisha ya uhakika? Maisha ambayo mwanadamu ayatamani kuishi ni maisha gani? Maisha anayotamani mwanadamu kuyaishi ni maisha mazuri, maisha ya raghad, inaitwa raghad al-aish. Raghad al-aish huwa al-aishu hani'atan. Al-aishu al-hani ni maisha mazuri ambayo yana utulivu ndani yake, maisha yaliyo na tranquility, sakina na utulivu na raha na furaha. Hebu tuulizaneni ndugu zangu, haya maisha ya dunia kweli yako hivyo? Haya maisha tunayoishi leo ndio maisha yako hivyo leo? Aljawab la. Leo tuishi maisha ya kidunia, maisha ambayo fi kulli yawmin wa anta fi taqallubin, kila siku wewe katika hali nyingine. Leo waamka na furaha, kesho waamka na ghadhabu, kesho kutwa waamka na huzuni, siku ijayo nyingine inayofuata uko kwenye furaha tena nyingine kama vile mwanzo, kisha jioni yake siku ile ile au mchana wake unaingia katika hali ya huzuni tena. Anta daiman fi hadha taqallub. Sasa hebu tuulizaneni, haya kweli ndio maisha ambayo mwanadamu ayatamani? Aljawab la. Mwanadamu anatamani maisha hanian, raghad alaish, ambayo duniani leo haiko. Wewe kuwa na mali utakayokuwa, ile mali nyingi utakayokuwa nayo ndio maana yake kwamba ushakuwa na furaha yote unayo wewe? La. Wewe angalie matajiri wangapi wanaishi na stress leo. Waangalie matajiri wangapi ile ile mali yao ndio iliyowaletea balaa na magonjwa mingi. Akitoka kwa daktari huyu aenda kwa daktari huyu, madaktari wa Kenya ashawamaliza, aenda India, madaktari wa India amewamaliza, enda zake sijui wapi. Ile ile mali ndio ilimletea ugonjwa wa moyo na pressure na sukari. Hadha raghad, hadha aish raghad, hadha laysa raghad alaish. Limadha? Kwa sababu duniani hakuna raghad alaish, sio aisha uhakika. Maisha ya duniani ni haya ambayo sasa hivi nimeyataja. Tusbih fi hala wa tumsi fi hala ukhra. Asubuhi hali hii, mara ishageuka ushakuwa hali hii, mara ishageuka uko na furaha, mara huzuni, mara nini, mara ghadhabu, mara unkasirika. Alhaya, alaishu alhaqiqi, aishu alakhirah, maisha ya akhirah. Akhirah ambayo ndani yake kama fi alquran, kama fi hadithi nabii sallallahu alayhi wasallam, ايش فيها؟ ها؟ النعيم المقيم. قاليني عبارة يا الله عز وجل، يبشرهم ربهم ب ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا. اللهم اجعلنا منهم يا رب العالمين. Kwa hivyo utakuwa katika naim muqim fi kulli shay. Hakuna kule kubadilika kwa mambo wala kubadilika kwa hali. Tajiri wa leo hapa duniani kesho amfilisika. Fil akhirah, fil jinan Naimun, Allah azza wa jalla yaqul muqimun, muqim yani naim ambayo haiondoki, iko pale pale, thabit. Furaha haibadiliki, iko pale pale. Kila yaumin, wewe kila siku katika furaha. Hurul ain walioko kule unawaona kila siku una furaha kubwa. Fihinna qasiratu at-tarf lam yatmithhunna insun wala jan fabi ayi ala'i rabbikuma tukadhiban, wake ambao hawaangalii mume mwingine yoyote. Leo mkeo ulioko naye hapa duniani, ukitembea naye hivi waangalia angalia, yuangalia angalia huku na huku, ama angalia angalia. Peponi hakuna mambo hayo. Al-hur al-ain ma tanzur illa ila zawjiha faqat. Hadha ايش؟ Naim muqim. والنعم الحقيقية هي نعم الجنة. Na neema za uhakika ni neema ya peponi. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba katika dua yake akisema, Allahumma la aisha illa aishul akhirah. Tunasoma hadithi ya Anas bin Malik, hadithi ya 460. An Anas anna nabiyya radhiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala Allahumma la aisha illa aishul akhirah. Allahumma, ewe Rabbi, ewe Mola wetu, hakuna maisha ya ukweli, maisha ya raha, maisha ya uhakika isipokuwa aishul akhirah. Maisha ya ukamilifu ni maisha ya akhirah. Hii nafi hapa la aisha, almuradu bin nafi nafyul kamal. Si kwamba hakuna maisha, hakuna maisha kabisa, la, yako maisha, si watu waishi. Idhan ma huwa almanfi? Almanfi kamal alaish, maisha ya ukamilifu wa furaha, ya furaha, maisha ya ukamilifu ya burudani hayako hapa duniani, yapo akhira. Illa aishul akhirah. Kwa hivyo Mtume alayhi salam alikuwa akiomba hivyo, na ndio maana sisi tumefundishwa tuseme hivyo, khasatan ukiona neema za Allah azza wa jalla pahala, sema Allahumma la aisha illa aishul akhirah. Basi hiyo tayari itakuwa ishakujenga iman na ishakujenga yaqeen ya kuwa Allah azza wa jalla ndiye atakayekwenda kukuwekea neema za uhakika kule akhira na kule peponi.